Muziki na mapenzi ni vitu vile tofauti. Zuchu ni mwanamuziki mzuri, lakini ukiweka mapenzi na muziki tayari muziki wako hauwezi kufika mbali, kwa maana siku mapenzi yakiisha ule muziki hauwezi kufocus ukafika mbali. Sijui unanielewa. Kesho kesho kutwa Zuchu ameachana na Diamond, muziki wake hauwezi kupeleka mbali. Kwa maana mwisho wa siku kutakuwepo na bifu za nini? Za kimapenzi. Kwa maana yeye anatakiwa maana yake mwisho wa siku apambane kivyovyote vile, awe na mambo haya mawili. Kama ataolewa na Diamond, amzalie hata mtoto, ili mwisho wa siku ile rekodi tubaki nayo kama ni shemegi yetu. Lakini akikosa mtoto bado asiolewe naye, huko mbeleni kuna mambo mengi yatatokea, hata muziki wake ni rahisi sana kudraw. Muziki wa Zuchu unabebwa na Diamond. Dunia nzima inajua kabisa muziki wa Diamond, muziki wa Zuchu unabebwa na nani? Na Diamond. Bila Diamond hamna muziki wa Zuchu. Hiyo inafahamika kabisa, tusidanganyane. Kama leo tunamfahamu Zuchu ni kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Diamond. Kesho Diamond akiamka vibaya akisema mimi muziki wa Zuchu nataka kuua, nusu saa, yani nusu saa nyingi anaumaliza na tutamsikia tena Zuchu.
Okay.
Lakini kwa sababu Diamond ni mtu mwenye ana roho nzuri, hawezi kuumaliza. Atataka wewe muziki ufanye nini? Ufike mbali, kwa sababu iko proud kuona Zuchu anafanya nini? Anafanya vizuri. Lakini ikumbukwe tu kama muziki wa Zuchu unabebwa na nani? Na Diamond. Aliyeushikilia muziki wa Zuchu ni nani? Ni Diamond.
Unafikiri Mondi amefeli pengine kuwa na karibu na Zuchu kwa mahusiano?
Aristote. Mimi sijajua kama yuko kwenye mahusiano kiivo. Yaani mimi naona mapicha picha tu kwa sababu ni mtu wangu wa karibu sawa, lakini ujue kwenye mahusiano kuna mambo mengi.
Wewe si mtu wake wa karibu.
Anayejua reality na uhalisia ni Diamond mwenyewe peke yake.
Tumeona video zile ya, unafikiri ni maigizo yale?
Hivi bro, yule ni mwanamuziki wake, mapicha picha lazima yawepo. Yule ni mwanamuziki wake. Kuna kukisi ni kitu cha kawaida.
Wana kiss kabisa. Kwa hiyo wanaigiza pale.
Mimi na kisi na mtu yoyote. Kama mtu una mapenzi naye na una upendo unaweza kukisi na mtu yoyote.
Hadi kitandani.
Simaanishi kama mtu mpenzi. Yeah. Kitandani tena ushawahi kukuta kitandani?
Unajua issue ni nini?
Wapi?
Hii
Nioneshe.
Hapo hapo Aristote.
Nioneshe, tusidanganye, tusilishane matango pole sasa hivi hapa.
Aristote umepost video ya Uwoya akiwa na Mayele. Hebu tuelezee kidogo karibu wa Mayele na Uwoya na sofa alikuwa anaelekea wapi?
Ujue Mayele toka aje Yanga. Anakuambia mimi nimekaa na Mayele nimeongea naye. Mayele yes.
Sure.
Mayele anakuambiaje Aristote? Mimi nimeona wasichana wengi mjini. Nimeona wasichana wengi sana hapa Tanzania. Wengi wamenitongoza, nimetongozwa mpaka nimechoka. Sijui unaelewa. Lakini mimi ndoto yangu ilikuwaga, bro, mimi ndo nakwambia ukweli.
Mwache malizie.
Tuendelee, tuendelee.
Ndoto yangu ilikuwaga ni Irene. Yaani siku zote nilikuwa niko Kongo, lakini nikikaa nikimwona Irene Uwoya na meza mate. Leo nimefanikisha nini ndoto yangu? Na sitaki kusikia chochote. Sitaki kusikia ushauri sijui wa timu, wa labda timu yangu ya mpira, sitaki kusikia ushauri labda wa nyumbani kwetu Kongo, sitaki kusikia chochote. Mimi ndio nimeamua kukaa. Sijui unanielewa ninachomaanisha? Na yuko serious. Yuko serious.
Yaani ni kwamba kuna mahusiano pale.
Ni kwamba Mayele ana mahusiano na Irene.
Yuko serious bro. So wewe kwani video hujaziona?
Kubwa
Unajua nikiongea mnaona mimi na joke. Unajua mimi ndo nawaleteaga vitu vya
Mume wa mtu yule.
Yule
Si mume wa
ukweli.
simu ya mtu yule.
mtu yule ana mtoto na mke.
Hiyo sio tatizo. Manara sio mume wa mtu, wanawake wangapi?
Kwa hiyo ina maana Uwoya ameingilia,
Wewe unajua dini la Mayele? Mayele ni Muislamu.
Mayele Mkristo.
Mimi ndo nakwambia Mayele ni Muislamu. Nisikilize mimi. Unanibishia mimi?
Ha?
Mayele ni Muislamu, ana uwezo kuwa na wanawake wawili watatu.
Aristote
Na Irene kamsumbua sana, yani alikuwa amegoma kabisa, anamwambia mimi sitaki maneno, huu mji una maneno mengi. Mayele akasema niachie mimi.
Hauoni kama mnaharibu vision yake ya mpira sasa?
Kivipi? Kwa hiyo ukishakuwa mwanamuziki hutaki kudate?
Natunza.
mtamfanya steteme tena.
Utafanya usiteteme.
Nataka niulize swali. Eh?
Aje.
Mimi nauliza swali.
Mtamfanya steteme tena.
Ukiwa mchezaji wa mpira hutaki kudate?
upande wako umepitisha ile
Wewe unafikiri wewe ushawahi kukutana na Irene face to face? Anakuja hapo utamuona.
We kama mtu wake wa karibu na Irene, umepitisha?
Nimelipitisha. Nimelipitisha. Mayele kanyooka, ana hela, ni star, ni mwanaume fulani flat, hana kitambi. Alafu ni mwanaume mwenye sio mropokaji, haongei sana, hapendi mitandao ya kijamii. Mayele kanyooka. Kwa hiyo pale hata nimemwambia Irene, tulia sasa. So unajua Irene ndio mapigo yake. Unasahau mwanaume wake aliyezaa naye.
Ndikumana.
Alikuwa mcheza mpira. Yaani naye alivyofika akasema pote la pote.
For sure.
Katulia.
Ndo star tena huyo.
Yaani ndio mambo yake. Wamekutana.